Unapopata hasara, usikimbilie kuacha biashara unayofanya. Ni vizuri sana kutafuta kujua hiyo hasara imetokana na nini. Kuna wakati mwingine unapokuwa unafanya biashara unakutana na hasara, lakini utapozitatua zile changamoto zilizosababisha upate hasara, basi utapata faida. Kuna watu wengine wamejikuta katika biashara zao wamekuwa wapo vizuri katika biashara kwa sababu tu walitatua changamoto ambazo zilikuwa zinasababishia hasara kipindi cha nyuma. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unakutana na hasara unaacha biashara. Kwa sababu watu wengi sana wanapoanza biashara huwa wanategemea kupata faida tu, na wanapokuja kukutana na hasara basi wanavunjika moyo, wanakata tamaa, na hiyo inawapelekea wao washindwe kusogea mbele. Ndio maana kuna watu wengine wanafanya biashara hiyo hiyo wanafanikiwa, lakini pia kuna watu wengine wanaanza kufanya biashara hiyo hiyo wanaacha. Kuna watu wengine wameanza biashara wakiwa na mitaji midogo na saizi ni kubwa, lakini pia kuna watu wengine walianza biashara na mitaji mikubwa lakini saizi hawana chochote. Kwa hiyo ni vizuri sana kujifunza kujua kitu gani kilichosababisha upate hasara. Unapokuwa unatatua ndivyo ambavyo unakuwa unazidi kupata mafanikio katika biashara yako.